Tunawakaribisheni na tunatoa pongezi kwa wote ambao wameamua kujiunga msafara huu wa coding, maana msafara wa coding si kawaida mtu kuchukua maamuzi ya kujiunga nao. Kwa hiyo ukijikuta umejiunga na msafara wa coding au programming, hii inamaanisha wewe si mtu wa kawaida, una maamuzi makubwa. Kitu muhimu, somo la coding sio gumu wala sio jepesi. Ni somo ambalo linahitaji uwe na maamuzi yenye nguvu. Ni somo ambalo mara nyingi tunaanza wengi, tunaomaliza ni wachache. Hivyo funga mkanda. Ninataka wewe uwe kati ya wachache ambao watamaliza. Tutasoma nini? Wakati tunaanza tutajitahidi masomo yawe mafupi tu ili mtu asije akaona kama kuna ugumu. Tutapanda kila unapozidi kupanda grade. Tunasoma Python. Python ni nini? Ni lugha ambayo inatumika kuandikia program za kompyuta au kutengenezea program za kompyuta. Python ni lugha tunaita high level programming language. Bila shaka najua umeanzia kwenye basic. Kama utajikuta nachokiongea nikikwambia IDE, sijui high level programming, uelewi haya maneno, inamaanisha hujaanza kwenye basic. Jiunge na group la basic. Of course, madamu upo kwenye advanced, group la basic kwako ni bure. Kwa mwambie mwalimu akutumie link ya Python basic ili uchukue ile misamiati ambayo inatumika kwenye programming. Mwanzo kabisa njoo tuangalie, je, kwenye kompyuta yako iko Python au haiko. Fungua CMD. CMD ni nini? Take care. Wewe sasa hivi ni mtu kidogo advanced. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ili usome programming lazima kompyuta uwe unaijua. Kama kwenye kompyuta uko zero, jaza fomu huko chini, mwambie mwalimu, sio jaza fomu, mwambie mwalimu naomba masomo ya basic ya kompyuta. Utalipia sijui shilingi ngapi, utasoma masomo ya basic. Kwa sababu sasa hivi uko advanced, kwa hiyo lazima chini pawe vizuri ili advanced yako pia iwe vizuri. Kama chini uko vibaya kwenye advanced utapata tabu. Kwa hiyo fungua CMD, unafunguaje? Bonyeza Win key plus R. Kwa hiyo ukiniambia hata Win key sijui, hapo inamaanisha wewe umedandia gari mbele, afu ulipo kwenye speed utaumia. Bonyeza andika CMD hapo. Hii ni run. Run pia unaweza ukipata uki right click hii sehemu, utakuta run hapo. Umeona? Yaani right click hii sehemu yenye picha utakuta run ipo. Nini tunafanya hapa? Nataka tujue kama tunayo Python. Andika hapa Python. Andika hapa Python, piga space, kisha andika vistari vidogo viwili, kisha andika version. Version. Piga enter. Kama ipo atakwambia unatumia version gani iliyokuwepo kwenye kompyuta. Kama huna atakwambia was not found. Kwa mimi hapa haipo, njoo sasa tuishushe. Kwa tunaanza na kuishusha. Andika hapa Python, tutakuja mtandao wao hapa, website yao, bonyeza. Mwambie download. Atafungua hapa sehemu ya kudownload Python, atakuwekea hapa Python ya mwisho, yani version ya mwisho ya Python ni hapo. Umeona? Okay, nini kinachohitajika hivi sasa? Angalia hapa, yeye atakuwekea kompyuta yako unaitumia ni OS gani, itakuja hapo automatically. Kwa kama ni Mac itakuwa ni Mac, kama ni Linux utakuta hapa, kama nini utakuta. Kwa hiyo njoo hapo, bonyeza download. Mwambie download. Subiri imalize. Imemaliza, njoo tuishushe. Fungua folder la download, utakuta kuna Python imeshuka. Bonyeza mara mbili. Weka tiki sehemu zote hizi, admin na add Python to path. Mwambie install now. Okay, anasema ishaisha, mwambie close. Njoo tuthibitishe tena. Fungua run, fungua CMD kwa mara nyingine, andika Python space version. Ataniambia natumia Python version 3.13.1. Kwa sasa hivi imeshuka. Nini kilichobaki? Kilichobaki sasa hivi ni hatua ya pili. Hatua ya pili ni kushusha interpreter au IDE. Kushusha program ambayo inatumika kwenye kuedit, kwenye kuandikia hizi code na kucompile. Mimi nitatumia VS Code. Chagua unaitaka mwenyewe. Kwa ukitaka VS Code, ukitaka sijui Code Block, popote unaweza kutumia. Pia unaweza kutumia Notepad++, ziko IDE nyingi. Mimi hapa nitatumia VS Code, tutarudi kwenye VS Code kwa sababu mimi tumefundisha C, nimeifanya code block kwa ajili ya C. Kwa hiyo nikifungua code block najua sasa hivi nipo kwenye project za C, kwa sababu hatujamaliza hizi lugha. Kwa watu ambao wameshasoma masomo ya C, usiseme leo ndo mwisho wa C umeanza Python. No, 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 C endelea kuipitia iva sehemu zote, kwa sababu itakusaidia. Ukienda kwenye C kuna vitu utavipata ambavyo vitakusaidia kwenye Python, na kwenye Python kuna vitu ambavyo utavipata vitakusaidia kwenye nadharia za C. Mtu ambaye anajua lugha mbili ni tofauti na mtu ambaye anajua lugha moja dunia hii, na kila lugha inaathiri katika maisha yako, usisahau. Okay. Kwa sasa kinachofuata ni njoo tushushe VS Code. Tunaishushaje? Bonyeza tena, rudi tena kwenye nini tunaita Google, mwambie VS Code.
Andika VS Code, VS Code install, hii hapa chague. Atakuja hapa, bonyeza. Atakwambia hapa kuna window na vitu mbalimbali, mwambie mimi nataka window. Ataishusha VS Code huku. Iache imalize. Okay, amemaliza. Njoo tufungue kama kawaida kwenye file down, folder la download. Bonyeza mara mbili hii VS Code. Mwambie accept, next, next, VS. Kwa kweli hatakuja swali hilo sababu mimi nilikuwa nimeshusha kabla. VS Code jina ndio hilo hilo, mwambie next. Kuna vitu kakwambia hapa. Ni open with ni muhimu, weka tiki. Na open with na hii pia ni muhimu, weka tiki. Weka na hapa tiki, next, install. Tumemaliza, mwambie finish. Ataiwasha hii VS Code. Okay, kabla tujaendelea na kufanya kitu chochote, njoo hapa mwambie hii of course haitokuja kwako, mimi nitaikata isije kukusumbua. Bonyeza hapa hii sehemu hii. Umeona kwenye hivi vidima vidima. Andika hapa Python. Tunataka tutaongeza extension muhimu ya Python. Andika Python, itakuja extension hapo kibao. Chagua hii ya mwanzo kabisa, Python imeandikwa Microsoft, mwambie install. Itashusha hiyo Python. Kuna extension zinaongezwa hapa zinahusu Python ambazo zitakusaidia au ziko vizuri kwenye upande wa kufanya kazi zako baadaye kwenye pesi. Okay, tumemaliza hapa. Turudi huku. Nini kinafuata sasa hivi? Twende kwenye interpreter, tuhakikishe kuwa tunatumia interpreter mzuri yenyewe. Njoo hapa. Bonyeza view, andika command palette. Andika hapa Python nukta mbili, kisha select interpreter. Select hii hapa, ibonyeze. Kwa hata kuonyesha hapa. Utachagua hii, chagua ambayo imeandikwa recommended. Hapa ndo nini? Hapa una select au unachagua interpreter ambayo itatumika kwenye kucompile. Sio kucompile, yani kuinterpret, kwa sababu tumesema kuna kucompile na kuinterpret. Upo eh? Okay. Mpaka hapa tumemaliza. Njoo sasa tutengeneze folder jipya ambalo tutalitumia kwenye kazi zetu. Ukiwa hapa sema hii kuna folder hapo, ndio? Bonyeza open. Nenda kwenye sehemu ambapo nataka kuweka project zako za Python. Mimi nitaweka kwenye mfano, nitaweka kwenye document. Nitaandika hapa, nitafungua folder, Control Shift N inakufungulia folder jipya. Andika, mimi nitaandika Python hapa. Hili folder nitaliselect, nitaambia select folder. Kwa sasa hivi niko ndani ya folder la Python. Kwa kama nitafungua folder lolote hapa nitaliona. Mpaka hapo hongera, kama umefika hapo hongera, ushamaliza kutengeneza vitu kibao muhimu. Mpaka hivi sasa uko tayari kuanza coding. Njoo tujaribu, tuangalie, je, tuko tayari kuanza msafara? Nafanyaje? Right click, mwambie new file, tengeneze faili jipya la coding, andika jina lake. Kwa mfano mimi nitaandika hello.py. Mgeni, nitaandika nk.py. Tumemaliza. Andika kodi yako ya mwanzo, nitaandika print, utakuta imekuja, ivute, andika hello, nimeandika hello world, tunakuja. Tunapiga hodi duniani. Kwa watu ambao wamesoma lugha C katika Python hatuna sijui include, hakuna vikorokoro vyote vimetolewa. Hatuna semicolon, hatuna nini. Waandika neno print wala sio printf, kisha andika unachokitaka. Basi. Mpendeza eti. Kwa watu ambao ndo wanaanza, mwingine ataona kizunguzungu. Angalia, ukiona hii kodi hii somo unalisoma sasa hivi ni jepesi sana. Ukiona bado linakupa kizunguzungu, mwambie mwalimu nipige msasa kwenye coding. Utaanza na coding ya lugha C. Lugha C ni lugha ya mwanzo kabisa, ngumu kidogo, lakini inakurahisishia kama unataka kusoma kodi lugha mbalimbali baadaye, kwa sababu ndio lugha mama. Kwa hiyo mifumo yote iliyotumika kwenye lugha zinazofuata ni mifumo ile ile ya lugha C. Ndio maana hapa mtu ambaye amesoma C au ni tabu, yeye ndio kwanza anachekelea, anaona da, nimepunguziwa mzigo mkubwa sana. Okay, kwa hapo ushamaliza kutengeneza kodi, nini kinachofuata? Njoo tu run, bonyeza terminal, new terminal. Andika hapa Python, kuirun andika neno Python, kisha andika jina lake nk.py. Utakuta imeandika hello world tunakuja. Unaona? Okay, kuna njia nyingine ya kurun? Yeah. Kama inakupa tabu hii, njoo hapa bonyeza hapa. Pap. Atakuandikia hapa hello world nk hello world tunakuja. Kama na wewe umeweza kuprint ujumbe huu, inamaanisha umefanikiwa. Hivyo funga mkanda, msafara umeanza.